Wadau kutoka sekta mbalimbali wameeleza hofu yao kuhusu madhara ya ufisadi nchini ambayo imewaacha vijana wengi bila kazi, huku wananchi wengine utu na hata heshima yao katika jamii zikididimia. Walizungumza haya katika maadhimisho ya 9 ya Siku ya Afrika dhidi ya Ufisadi kitaifa hapa jijini Nairobi, hafla iliyoandaliwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kwa ushirikiano na Jukwaa la Uongozi Uadilifu nchini KLIF. Mwenyekiti wa tume ya EACC Daktari David Oginde alisema kuwa ufisadi umenyima Wakenya haki ya elimu, afya na maendeleo. Profesa Githu Muigai aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali aliwahimiza Wakenya kuchukulia ufisadi si tu kama kosa la kifedha pekee bali pia kama usaliti wa kibinadamu.
People who had very high hopes, people who would be making a great contribution, but people who have been robbed of their dignity within their own country. The reality is that what would have helped them to get to other places has been taken by other people.
The fight against corruption cannot be won by a single agency or office. That has been said by numerous speakers. It requires an ecosystem, a whole society effort where institutions are empowered, citizens are engaged, values are upheld.